Tunaona sasa hivi kuna couple inasambaa mtandaoni ambao mara nyingi walikuwa wanaachana na wanarudiana. Hapa nikimaanisha kwamba ni Zailisa na Manara kwa sasa hivi ndio habari ya mjini. Hii ni kama amerudiana hivi. Hii umeona unaionaje?
Jana wakati naangalia mchezo wa PSG dhidi ya Chelsea, mabingwa wa dunia, nikaa kuna namna fulani ile mapumziko watu wana break labda joto na nini, temperature limepanda, nikaingia kwenye Insta nika peruse kidogo, nikakutana na hiyo taarifa. Watu wanakomentiana sana fanyaje, nikasema hii drama au ni ukweli? You understand? Lakini mimi napenda watu wakipendana for sure. Yaani sipendagi watu wakiwa kwenye magomvi na nini. Of course najua Manara ni mtu ambaye ni mtu wa sometimes wa dramas na nini. Namuelewa wakati mwingine unapokuwa ni celebrity, unapokuwa ni mtu ambaye una fame, ana makampuni, ana endorsement tofauti tofauti. Kwa hiyo dramas hizo wakati mwingine pia zina faida kwake pia. Ukiacha kwamba zina hasara, lakini pia na faida anazipata. Kwa hiyo sikuipelekea 100% kama amerudiana, lakini mimi nilifurahia kwa kweli kwa sababu napenda mtu akiwa na amani.
Hii pia wanatukumbusha kwa upande wa nani Harmonize na Kajala nao. Sasa hivi ni kama hivi hatuelewi, ni kama wana bifu au hawana bifu hivi. Kuna issue Harmonize ameandika Insta story yake. Wewe kwa upande wako unaona hawa jamaa ni kama wanapendana au ndio mchezo kila mtu anataka kufaidika na mwenzie?
Nilichokiona kwa Harmonize kiukweli, wana mapenzi kiukweli. Yaani ukiniambia mimi Harmonize na nani na Kajala wapendani, nitakuwa mtu wa mwisho kukubali hicho kitu. Ni wanapendana, lakini kuna vitu ambavyo vinakataa. Nimemwona Harmonize tokea last week alizungumza hichi kitu, akanasema kwa sasa hivi niko single, isitambulike mtu yote ambaye niko naye kwenye mahusiano. Nikamsikia pia Juma Lokole anazungumza kwamba wako kwenye mahusiano lakini kuna masharti ambayo Kajala ameyatoa kwamba wasionekane kwenye mitandao na vitu kama hizo. Baadaye akasema pia Harmonize ana force waoane. Leo nimekutana na hiyo Insta story ya Harmonize anasema kwamba isitambulike kama yupo kwenye mahusiano na mtu anayetajwa kwa maana ya Kajala alijaribu pia kuwa kwenye mahusiano naye, lakini kuna baadhi ya vitu alijaribu kuvizungumza lakini vikashindikana, haikuwezekana. Lakini akasema pia kwamba kuna kitu ambacho amekizungumza kwamba yeye huwa ni mtu ambaye hawezi kushare kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba inawezekana Kajala na mtu wake na Harmonize anajua. Kwa ameambiwa kabisa, bwana sikiliza, kama tunaendelea tuendelee, afu na mimi niko kwenye mahusiano yangu. Sasa hiyo Harmonize mwenyewe lazima uangalie sasa kama ni kweli, kama unampenda mtu kweli, wakati mwingine huwezi. Unajua mtu kwa unampenda afu unaambiwa huko ana cheat afu uendelee naye tu hivyo hivyo, it's too hard. Yani ni ngumu sana. Kama ni mtu umpende unaweza bana fresh. Lakini kama unampenda mtu ni kitu fulani hivi ambacho sometimes ni kinaumiza. Lakini kwangu mimi ukiniambia Harmonize na Kajala ni vipi, mimi nakwambia waendelee, kwa sababu ni mahusiano ambayo yanawafaidisha wote. Watu wamekuwa na ile kusema kwamba oh, Harmonize sijui anapata faida sana kwa Kajala, si na vitu na nini. No, hata Kajala pia naye anapata endorsement, makampuni anamfuata na nini, anapata balozi na vitu vingine kama hizo. Kwa hiyo ni win-win situation, kila mmoja anapata faida yake, wewe unapata na wewe anapata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila mtu anafaidika navyo. Lakini mimi ukiniambia kapo yao wangekuwa ni watu ambao unawashauri kapo yao wakiamua kuiendesha kibiashara watapiga pesa sana. Sema sasa wakati mwingine pia kwenye mahusiano, ndugu yangu, huwezi ukashauri pia. Kwa hiyo whatever wanavyoona, kama wanapendana wapendane, kama wanaona so sawa tu.
Victor Madaa, wewe bwana ni mwandishi wa habari, lakini kuna matukio ambayo yanaendelea sana mitandao ya kijamii. Moja kati ya vitu ambavyo vinaenea ni kwamba watu wanazushiana sana kifo, haswa kule TikTok na Instagram. Na hivi karibuni tunamuona Wema Sepetu hapa, nafikiri ni masaa machache yamepita, amezushiwa kifo. Wewe kama mwandishi wa habari hili unalizungumziaje?
Sikupenda, sijapenda kiukweli. Nimeona hiyo taarifa, sijapenda kiukweli. Ukiangalia imekuwa sio taarifa ambazo zimekuwa zikija mara nyingi sana. Huyu kasingiziwa hiki, huyu kasingiziwa hili, sio na nini, amepoteza maisha. Sio taarifa nzuri. Of course naamini ni watu ambao wanatafuta engagement, followers, numbers kwenye mitandao ya kijamii, lakini sioni kama ina njia nzuri kumzushia mtu kifo kwa sababu ya kutafuta numbers, sio kitu kizuri. Kwa hiyo nimeumia kiukweli. Huwa sio mtu ambaye sipendi sana. Imagine wewe unaamka asubuhi Unaona umeposti umepoteza maisha, umefariki, sina nini, taharuki, ndugu zako wanakupigia simu, wanafanyaje? Na bahati nzuri sana sio kila mtu anaweza akaamini chanzo ambacho mtu mwingine akiona tu mtu fulani kapostiwa amefariki, anaamini ni kweli. Anaweza mtu mwingine anakaa nato anaamini hicho kitu mpaka aje kufahamu huyu mtu kweli kupoteza maisha, inamchukua hata wiki, kwa sababu labda unakuta ameingia mara moja mtandaoni akaona labda yupo kijijini kule ni shabiki yake, si umeelewa? Kwa hiyo wanawaumiza watu. Na mimi mara nyingi sana nimekuwa nikikutana nazo sana, nasema Victor bana, ni kuna hii story nimeiona hii bwana. Ni kweli bwana. Alafu mtu anakuuliza hapo katika motion ya anaumia na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanaofanya hivi vitu waache, wanawasababishia watu depression na nini. Sio vizuri. Yeah.
Shukran sana.
Asante bwana.
Sawa.